Karibu sana, hii ni Ayo TV Exclusive na leo tumekutana na Mtanzania ambaye nadhani kusafiri kwake ama kutoka nje ya Tanzania kuna mengi ambayo amekuwa akijifunza. Kwa hiyo anatamani kuna vitu ambavyo ameviona baada ya kusafiri mara kibao kutoka nje ya nchi ya Tanzania, na kila akirejea huwa anajiuliza kwa nini vile vitu ambavyo anaviona kule nje visifanyike tena kwa hapa Tanzania. Na kuna sehemu ambayo ameitarget kabisa, sio Tanzania tu isipokuwa ni Mwanza. Kuna kitu ambacho amekifikiria juu ya Mwanza. Tuko naye kwenye exclusive interview na Ayo TV.
Mimi naitwa Franco Timanywa.
Okay. Na ulizaliwa miaka mingapi iliyopita?
Miaka 45 iliyopita.
Okay. Sawa. Lakini pia labda pengine umezaliwa wapi, mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa Kagera, Tanzania. Kwa hiyo ni mzao wa Kitanzania.
Na kwa sasa hivi labda shughuli gani ambayo unaifanya sana kwenye vitu vyako?
Nadili na electronics, lakini mainly lazima uwe mbunifu, sio kwamba kukalilishwa kwamba nilichosomea ndo nibaki nafanya hicho hicho. Kwa hiyo sasa nimekuja na Magufuli Vision City. We have to do something for Magufuli Vision City and the Xi Jinping Pamba Production, which is a city to city from Mwanza City, there is a city in city or a mega city, something like that.
Okay.
Yeah.
Umewahi kusafiri nchi ngapi, yani kutoka Tanzania kwenda nchi za labda za nje?
Nimesafiri nchi kadha wa kadha, zikiwemo nchi za Asia, za European and American. So kwa hiyo tunahitaji tunavyoviona kule tuvirudishe na nyumbani tuvifanye Watanzania wapende maisha yao kwa kuona, maana wengi wanaamini kwa kuona, sio kwa kusikia, lakini tunataka vyote viendane, kwa kuona, kwa kusikia na kwa kutenda. Kwa maana ya Tanzania sasa, Mheshimiwa Rais anasema Tanzania viwanda. Sasa nini mchango wetu tunavyorudi nyumbani hapa, tunafanya nini ambacho kilicho cha kuwezesha walio wengi kwenye viwanda, kwenye utalii? Kama Mwanza ni center East Africa, kuna nini ambacho kinaonyesha hii ndio center East Africa, tukifanye kiwepo, watu wakutanie hapa. Na Mheshimiwa Rais alishasema hapa Mwanza ndio itakuwa center of business, so we have to do something for this Mwanza and Tanzania generally. Yeah.
Okay. Zile nchi ambazo umekuwa ukizitembelea, kuna vitu ambavyo ukifika kule huwa unahisi kabisa kwamba mbona hiki kinawezekana kwa Tanzania lakini kwa nini kiko huku? Kwa mfano, na ututajie labda ni nchi gani ambazo hizo ambazo kuna.
Ya, ukiona kwa ujumla kwenye nchi ambazo zimeendelea hakuna ambacho tunaweza kulinganisha kwa sasa, lakini ndio hivyo navitamani viwepo hapa sasa, miundombinu kwa maana ya barabara, miundombinu ya maji safi, maji taka, elimu za level mbalimbali, afya kwa aina mbalimbali, kuheshimiana, kuthaminiana na kuthamini kwao. Na ni kitu muhimu sana, maana unakuta watu wanaondoka hapa, wakirudi hapa wanasema sisi bado. Sasa kama sisi bado, nani atakuja kupafanya kuwa tayari kama sio sisi? Sasa ndio maana mimi nimekuja na hili tuone tunaweza kufanyia nini nchi yetu Tanzania ambayo ina rasilimali, ni nchi ya maziwa na asali. Yeah.
Ilikuwaje? Yani ulipata wapi idea ya Magufuli Vision City?
Unavyoona unataka mabadiliko na ukaona watu wengine kama Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye amekuwa mbunifu wa vitu mbalimbali kwa ajili ya taifa lake, lakini sisi sasa tunamsaidiaje Mheshimiwa Rais kuongeza nini ili anaofanya vitu na sisi tunakuwa tumeongeza vingine. Kwa mfano alivyosema viwanda, sisi tumeongeza nini kwenye viwanda vya wengi mmoja mmoja kwa namna hiyo, kutokana na rasilimali tulizo nazo.
Okay. Sawa. Na kwa nini ilikuwa Magufuli Vision City na sio labda jina lingine tofauti vyovyote, labda Mwanza, yani jina lingine tofauti? Kwa nini ikawa Magufuli ambaye ni president wa Tanzania?
Very good. Yeah, I can see the president who is what he is doing. Anafanya vitu vikubwa sana kwa Tanzania, kwa Afrika. Amekuwa role model wa Afrika, amekuwa role model wa dunia. Sasa mimi kama Mtanzania pia na mimi katika kujiattach kwenye hiyo role model nimeongeza nini? Ndio maana nikaja na hiyo Magufuli Vision City na Xi Jinping Pamba Production for Mwanza.
Sawa. Kwa hiyo idea yako itadili sana kwenye nini?
Idea hii tunalenga Center of East Africa, tunalenga kwenye viwanda vya aina mbalimbali kama viwanda vya electronics, electrical, churches assembly, na huu udongo tunao ni kuupika na kutengeneza vitu vya namna hiyo ambavyo ni churches. Nikisema churches assembly ni kwa maana ya magari ya aina mbalimbali au mitambo. Nikisema electronics, udongo tunao wa kupika, huo ndo madini yenyewe, tupike tutengeneze vifaa vya electronics kama simu, Tutengeneze TV and so vitu general electronics. Kwa hiyo Watanzania watakuwa wamepata ajira na serikali itakuwa imepata kodi kutokana na uzalishaji wa vitu vinavyotokana na humo. Lakini si hilo tu, kwenye upande wa Xi Jinping Pamba Production City tunahitaji tuwe na viwanda vya nguo. Alisema Mheshimiwa Rais tuvae, tuvue, tuwape na wengine, lakini sasa tunavuaje bila kuwa na viwanda vya namna hiyo? Na ukweli kabisa ni kwamba pamba tunayo hapa hapa, kwa hiyo ni kuzalisha na mkulima apate uhakika wa soko la pamba yake, na sisi tutengeneze hizo nguo za aina mbalimbali na vitu vyote vinavyotokana na pamba vizalishwe hapa kwenye kanda hii ya Ziwa ambayo itaenda kuwa ndani ya Magufuli Vision City, ili wanapokuja kufanya mikutano yao hao watu wa kwenye East Africa na zaidi ya East Africa. Kwa hiyo wakifika, tutakuwa na exhibition centers ambazo wanaenda kuona vitu ambavyo tunazalisha ndani ya Magufuli Vision City. That is it.
Sawa, mtu anaweza kujiuliza kidogo kwamba umefikiria wazo pana sana. Unajua kwamba unatamani mji wa Mwanza ubadilishe uwe na muonekano mwingine tofauti. Utawezaje kubadilisha mji wa Mwanza?
Kwanza ni kuwa na makazi bora na miundombinu ya kisasa au ya kisayansi kwenye maeneo hayo, kwa maana ya kuwa na vituo vya elimu ambavyo vilivyopo kuviendeleza, makazi kuya modify yaliyopo ama kuyaweka mengine mapya, ili hata kwenye viwanda hivyo vitakuwa na makazi ambayo watu wanatoka kwenye maeneo hayo kwenda kupata urahisi wa kufika kwenye viwanda husika. Itakuwemo hiyo center ya kufanyia mikutano ya East Africa au na mataifa mengine. Tutakuwa na terminal basi za kisasa mbili ya kwenda na kurudi ambazo hazikutani kama tunavyoziona nje. Tutakuwa na vituo vya afya vya kisasa, tupate watu wawe watafiti kwa nini mtu augue na kama ameugua anatibiwaje, na utengenezaji vifaa tiba kwenye hiyo Magufuli Vision City. So from there tunaweza kuona kwamba how it is, tuwe na truck terminal ambazo tena truck terminal hiyo itakuwa inabeba maroli, hayaingii tena mjini, yataingia kwa muda pangwa kutokana na sheria za halmashauri na watakavyojipangia hizo bylaws.
Okay. Sasa utawezaje kufanya kitu kionekane? Yani of course tunazungumza na ndio plan au ndio mipango, lakini unawezaje kufanya kitu kikaonekana na watu wakaamini okay, alichokizungumza Mr. Franco ndio hiki ambacho kinaonekana?
Vizuri, mpaka hapo hii kitu imeshaenda ngazi ya mkoa na tumeshashirikisha wadau mbalimbali. Sasa mpango huu nahitaji kumuona Mheshimiwa Rais, hata wizara zingine nimeshazitembelea kuwafahamisha swala hili. Na lengo langu kubwa sasa ni kuona na Mheshimiwa Rais ndo panel line ya kuanzia hii kitu kianze kuonekana kwa macho. And I'm sure after meeting with the president in 2 years wana Tanzania kuanza kutumia hiyo Magufuli Vision City accordingly.
Okay. Baada ya miaka mingapi?
Baada ya miaka 2.
Baada ya miaka 2.
Onward.
Okay, kwa sasa hivi tunazungumzia 2019, panapo majaliwa 2022, 21, mambo yako sawa.
Exactly. Yani tunavyoweza kuwa tumeonana na Mheshimiwa Rais hapo likamuingia na wengine ambao nimeona na wakishirikisha wanalikubali. Hakuna sita kufanya kazi, hakuna sita kuishi pazuri, na ni kufanya vitu viende kwa wakati kisayansi zaidi.
Okay. Unadhani Mwanza kimepungua nini kwa sasa hivi mpaka ukaja na hiyo idea?
Si kwamba kuna kilichopungua, lakini tunavyosema tunahitaji kuishi maisha bora tukilinganisha na hizo nchi tunazosema zimeendelea. Sasa sisi tumejiendelezaje? Kwa nini sio sisi na sisi tukapiga hatua nyingine kisayansi zaidi kuliko wao, wakati sisi tuna rasilimali mali asili tulizonazo, tunazitumiaje, tunaziendeshaje ili kutufikisha maisha tunayofikiria zaidi? Hata wengine wakija watakuwa na ubunifu pengine zaidi ya kwangu kama hivyo. Yeah.
Na ulipokuwa ukitembea kule nchi za mabara ambayo umetembea mabara kadhaa, kitu gani ambacho ulikiona kule ukatamani pia na kije na kwetu Tanzania hususan Mwanza?
Asante sana. Nimefurahia kwanza Mheshimiwa Rais anaposema viwanda. Duniani kote nchi ambazo zimeendelea zimekuwa na teknolojia ya viwanda. Tunavyosema viwanda, kama kwa mfano kama kiwanda cha nguo ni kiwanda ambacho kinaweza kuwa na uhitaji wa wafanyakazi wengi na kinatoa product zilizo kwenye mahitaji ya lazima ya mwanadamu. Mwanadamu yoyote lazima ajistiri kwa maana ya kuvaa. Mwanadamu yoyote lazima anahitaji vitu vinavyotokana na hivyo kwamba kwenye pamba kunatoka mafuta, kunatoka sabuni, lazima uoge, lazima ukishatoka kwenye kuvaa lazima ule, kuna mafuta, kuna vyakula. Tuna mifugo ambayo tuna approach iwemo kwenye hilo eneo kutokana na mazalisho ya hizo sisal cakes and so yeah.
Okay. Mpaka sasa hivi umeshaiweka, yani umeshafikia hatua gani? Kama tayari umedai kwamba tayari kuna michoro ya baadhi ya maeneo na nini, tayari umefika kwenye stage gani au sehemu gani?
Ukishafikia hatua ya michoro ni hatua kubwa sana. Ukisha design kitu, wazo limekuja, umedesign umeliweka kwenye michoro, ni kitu kikubwa kwa aina yake, kwa maana watu wengi wanafikiria kiwanda ambayo inakuwa ni warehouse na kuweka machine and so, lakini mimi nimeweka Michoro ambayo kuna makazi, kuna terminals za mabasi, kuna terminals za trucks, kuna sehemu za mashule kwa maana ya elimu, viwanja vya michezo, sehemu za golf course, hiyo meeting pyramid kwa maana ya sehemu ya kufanyia mikutano, mpaka naipelekea kwamba hiyo eneo Mheshimiwa Rais akikubali tunaweza kufanya kama ni moja ya kitishio kikuu cha utalii. Mtu anaweza kuja na stress kwenye huo mji wa Magufuli Vision City katika stress zake ofigo na akajisifia, kwa sababu kuna uwezekano wa kufika kwenye eneo hilo kwa njia kuu tatu. Kwa maana mtu ukilendi Mwanza umekuja kwa ndege, unaweza kwenda kwenye huo mji kwa barabara na unaweza kwenda pia kwa njia ya maji, kitu ambacho kimejifanana sana duniani hapa.
Okay. Okay.
Yeah.
Bana, umetisha sana. Labda pia kingine, mtu tayari tunafahamu Mwanza ishakuwa jiji na kwa hapa mjini tayari imeshakuwa ni sehemu kubwa sana. Huwezi kusema labda utabomoa baadhi ya maeneo na nini, ama huo mji wa Magufuli Vision City utakuwa maeneo gani? Yaani utaupeleka sehemu gani? Hapa hapa Mwanza katikati tunapojua, ama kuna sehemu utaupeleka?
You are very right and good question. Hii mji utakuwa nje kilomita 15 ya mji wa Mwanza, lakini utakuwa attached na Mwanza City, ambayo ndio hizo tunaita mega city au city to city. Kwa hiyo itakuwa ni kitu ambacho ni very exceptional for Mwanza and amazing for the world. Kwa hiyo mpango huu si kuondoa watu waliomo, ni kuanzisha mji mwingine, kwa sababu tayari kuna maeneo ambayo bado yako wazi au hayajaendelezwa, kuendeleza maeneo hayo. Mpango sio kuondoa watu waliomo, ni kuboresha makazi hayo na wao wafaidike moja hii keki.
Okay.
Yeah.
Sawa, na mji huu utakuwa kwenye maeneo gani hapa Mwanza?
Huu mji utakuwa unashika wilaya za kutokea Sengerema, moja ya sehemu ya Sengerema kwa maana ya Busisi, na upande mwingine itakuwa ni Kigongo Feri kwenda Misungwi, upande mwingine itakuwa kwenda sehemu za Sumve, Koromije, kurudi Kisesa, hivyo na kuwa attached na Igoma.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kuona vitu kama hivyo.
Sawa. Kwa mfano umezungumzia terminal ya mabasi, lakini airport na sehemu zingine au makazi ya watu ambao watakuwa wanaishi zile apartments, ndio? Unawaza terminal ikae maeneo gani kwa hapo kwenye hiyo Magufuli Vision City?
Katika uendelezwaji wa hizi terminal kwenye mchoro wangu nimeonyesha terminal zitakuwa Nyashishi mbili, moja ya kutoka kwenye jiji, kwenye majiji haya na moja ya kuingia. Haizuii terminal zilizokwisha kuwepo awali kama Nyegezi, Nyakato na kadhalika ziendelezwe, lakini zile zitakuwa ni so much modified kwa ajili ya kupokea na kusend off wageni wanaokuja kwenye hii miji ya Magufuli Vision City na hii mji wa awali wa Mwanza, Mwanza Rock City ya.
Sawa, hiyo ni sehemu ya terminal, I mean ni sehemu ya stendi ya mabasi. Vipi kwa makazi ya watu, zile apartment?
Apartment na zenyewe zitakuwa moja ya sehemu ya Usagara, yani kila sehemu ambayo kutakuwa na kiwanda kutakuwa na sehemu za makazi ya kisasa ambayo tuna approach kuanzia ghorofa 10 na kuendelea. Na maeneo pia kutakuwa na maeneo ya ibada kwa maana ya misikiti ya kisasa ambayo tuna approach kuwa na msikiti ambao uta accommodate kwenye mchoro wangu unaweza kuwa accommodate kuanzia watu 5,000. Tunatarajia huo mji utakuwa na watu wengi, maana sehemu ambapo kuna viwanda na mauzo ya kwa jumla, tunatarajia kuwa na wageni wengi kwenye huo mji. Kutakuwa na watalii kuja kuangalia, kushangaa what is there, what is Magufuli Vision City in city, what is Xi Jinping Pamba Production. Kwa hiyo tunatarajia tuwe na sehemu za ibada za Kikristo na Kiislamu za kisasa kwa kweli zinazoweza kuwa accommodate watu wengi.
Okay.
Yeah.
Sawa, na vipi kwa upande wa viwanda, una target viwe wapi sana?
Upande wa viwanda hivyo ambavyo nimeita vya electronics, electrical, churches assembly kwa maana ya magari, pikipiki, baskeli na utengenezaji wa spare zake. Nategemea viwe kwenye aside na reli standard gauge ambayo ndio reli ya kisasa inayokuja kwa ajili ya kurahisisha kubeba mizigo na kuituma inakokwenda. Na so far huko huko kuna hub ya East Africa bandari kavu ambayo ni maeneo ya Fera kwenda Sumve, hayo maeneo yote kwenda Koromije ndio na viwanda vya namna hiyo. Na pia kutakuwa na makazi ya ulinzi kwa maana ya Wizara ya Mambo ya Ndani, na yenyewe tumeitolea mchoro wa sehemu iko wazi, wafanye mazoezi watu, wafanye mazoezi wanyama, na ni rahisi kutoka kule kuja Usagara, Misungwi kwenda Sengerema, ni rahisi kuja kutoka kule kuja mjini kati, ni rahisi kutoka kupitia Kisesa na namna hiyo. Na upande wa kwenda Sengerema tumeweka makazi ya Wizara ya Ulinzi ambayo na yenyewe ina vitu vyake, wafanye mazoezi maji na mazoezi ya nchi kavu na mazoezi ya mengine ya kisasa kama ambavyo wameboresha majeshi yao, na tuone nini ambacho Tanzania tunaifanyia. Lakini pia wawe na viwanda vya uzalishaji vya vitu vya hardware, maana tunahitaji kiwanda cha cement. Kwa hiyo itakuwa ni moja ya sehemu kwenye kiwanda cha cement na kiwanda cha miwa ambavyo ni viwanda vikubwa sana, pia vinakula watu wengi yeah.
Okay. Na umewaza kumbi za mikutano pamoja na masoko makubwa yakae upande gani?
Yani kuanzia hiyo Usagara kwenda Busisi ndo sehemu za masoko hayo, ndo sehemu za scientific area.
Lakini pia tunafahamu hapa mjini katikati kuna machinga, unajua kuna watu wanafanya shughuli zao ndogo ndogo, kuna mama ntilie, mama lishe na nini. Hii pia inaweza ikahusu pia na wao maeneo hayo kuna lio kuwepo including kwa hiyo idea yako ambayo umeitoa ama ikoje?
Ya, safi sana. Hii bana, kwenye umachinga huu mji wa Mwanza kati utabaki wa kimachinga, na duniani kote huwa wanatoa muda ama sehemu wanazozitumia namna hiyo. Hususani miji mikubwa ya kibiashara kama unavyoona Guangzhou, Beijing, yani sijaona kitu cha namna hiyo. Nimeona Australia wana vitu vya namna hiyo, America I couldn't see. Lakini kuna sehemu ambazo wanafanya masoko kule, ndio maana tuna exhibition centers kwa ajili ya maonyesho ya vitu vinavyozalishwa kwenye viwanda vya kule. Lakini pia kutakuwa na madira ambao ndo hawa watakuwa wanaenda kuchuuza vitu vyao kuja kuuza kwenye huku. Kule sio machinga kama hii kutandika chini hivi, kutakuwa na exhibition centers, lakini haizuii kutoka kwenye hii Magufuli Vision City kuja kwenye hii Mwanza City, ama kutoka kwenye hii Mwanza City kwenda kwenye hii Magufuli Vision City ama other side. Yeah.
Na mpaka sasa hivi tunakuja kuzungumza kwenye exclusive interview na Ayo TV. Kuna ofisi ngapi za serikali ambazo umeshabisha hodi na wakakuitikia na wakakupongeza kwa wazo ambalo uko nalo?
Ya Tanzania, nimeshaingia ngazi ya mkoa hapo kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, nimetembelea na wakuu wa mikoa wengine juu ya concert wanalionaje wazo lenyewe hivyo, market na michoro, wazo lilivyoanza mpaka kufikia kwenye michoro iliyopo, nataka liweje. Yeah, ndo kama nilivyosema awali, watu wengi wanataka kilichokwisha tokea, lakini hakuna miujiza, lazima kufanya from the scratch up to the point extent.
Kuna budget yote ambayo tayari umeshaiwaza juu ya hilo wazo ama bado budget hauja ile exact yenyewe?
Ya BOQ ipo kwa ajili ya kuendesha mradi wenyewe, lakini tunauona kutengeneza huu mradi katika phases. Unaweza kuona kama unaweza kwenda kwenye phase ya kwanza, ya pili, ya tatu au kwenda kwa pamoja. Ni jinsi gani Mheshimiwa Rais atakavyolipokea wazo lenyewe, maana linahusiana na wizara mbalimbali, wizara zake. Kwa hiyo yeye ndo anaweza kuamua kwamba sasa lifanyike kwa kuanzia hivi, lakini main ni tunataka viwanda ili viweze kuwezesha kutoa ajira kwa watu wengi na wakulima, wachimbaji waweze kuwa na uhakika wa masoko yao kwenye hilo Magufuli Vision City. Yeah.
Ikatokea Mheshimiwa Rais John Magufuli amekuona na anatamani akutane na wewe. Unamwahidi nini au unaahidi nini kwa Watanzania?
Asante sana. Ya, tunachoweza kuahidi, kwanza wazo lenyewe ukiliona unaweza hata wewe mwenyewe ukalifikiria kama host, linaweza kusaidia nchi kiasi gani, lakini pia tunahitaji makazi bora na ya kisasa, na ndio miji kama anavyofanya kwamba alivyofanya kutoka Dar es Salaam kupeleka mji wa serikali kwa Dodoma. Sasa hii tunaleta Center of East Africa, you can see and you can imagine what is coming.